Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bunge na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM ndugu Omar Kinana, Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mliohudhuria, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwa hakika sifa njema zote anastahili Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye kwa uwezo wake ameturuzuku neema ya uhai na uzima tukaweza kuifikia siku hii baada ya wananchi wa Zanzibar kushiriki katika uchaguzi mkuu wa marudio uliofanyika tarehe 20 Machi mwaka huu kwa amani na salama. Tuna wajibu wa kumshukuru Mola wetu mwingi wa rehema ambaye humpa madaraka amtakaye. Kwa uwezo wake tumeweza kuifikia hatua hii muhimu ya kidemokrasia na hatua ya maendeleo ya nchi yetu tukiwa katika hali ya salama, amani na umoja. Naipongeza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kufanikisha majukumu yake ya kikatiba ya kuandaa na kusimamia uchaguzi mkuu uliorudiwa tarehe 20 Machi mwaka huu, na matokeo ya kura za urais zikatangazwa tarehe 21 Machi mwaka huu. Kadhalika, natoa shukrani zangu za dhati kwa waangalizi wa uchaguzi kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu ambayo walikuwepo nchini kwa shughuli za uangalizi. Ushiriki wao hapana shaka utabainisha jinsi uchaguzi wetu ulivyofanyika kwa misingi ya haki, uhuru, utulivu na amani. Ndugu wananchi, natoa shukrani zangu za dhati kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kuanzia kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa, kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa pamoja na jumuiya zake zote za CCM kwa kuniamini na kuniteua niwe mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kwa kipindi kingine cha miaka 5. Naiheshimu na inathamini sana fursa hii adhimu niliyopewa na chama chetu. Nafahamu kwa Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya wanachama wenye uwezo wa kuongoza, lakini kwa hekima na busara za viongozi wa CCM wa ngazi mbalimbali, chama chetu kiliamua kwa makusudi kunichagua mimi ili niendelee kupeperusha bendera ya chama chetu kwa nafasi ya urais. Ushirikiano niliopata kutoka kwa viongozi na wanachama wa CCM tangu hatua za awali hadi siku iliyotangaza matokeo imenitia moyo sana na kuniongezea ujasiri, na bila shaka sote kwa pamoja tumeyafurahia matokeo ya ushindi wa kishindo tuliopata, kwani hayo ndio matunda ya juhudi ya kazi kubwa tuliyoifanya sote kwa pamoja kwa kipindi kirefu. Shukrani zangu ziwaendee viongozi na wanachama wa CCM, wapenzi wa CCM na wananchi wanaopenda maendeleo ya Zanzibar katika ngazi zote kwa kushiriki katika kukipatia chama chetu ushindi mkubwa. Kazi yetu hiyo ilikuwa ya pamoja.
Imelinda heshima ya CCM na kuendeleza matumaini walionayo wananchi wa Zanzibar na Watanzania wote kwa jumla juu ya uwezo wa chama chetu hiki kikubwa chenye uzoefu wa siasa wa muda mrefu. Kadhalika, hatua hiyo imetuwezesha kushinda na kufikia lengo la kuiongoza nchi yetu. Nasema hongereni sana wana CCM na Wazanzibari wote kwa chaguo sahihi. Ndugu wananchi, natoa shukrani zangu za dhati kwenu wananchi kwa kujitokeza kwa wingi sana kuitumia haki yenu ya kikatiba ya kuwachagua viongozi wenu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kujitokeza kwenu kwa wingi kupiga kura tarehe 20 Machi mwaka huu kwa idadi kubwa ni kielelezo cha kukomaa kwenu kwa siasa na demokrasia na kutambua kwamba uchaguzi ulio huru na uchaguzi ulio na haki ndiyo njia sahihi ya kuwapata viongozi wa nchi yetu kwa misingi ya sheria na katiba. Na kupongezeni kwa kuitumia vizuri haki yenu hiyo ya kuchagua viongozi watakaoiongoza nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hongereni sana. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunichagua kwa kura nyingi sana zilizofikia asilimia 91.4 nikiwa mgombea aliyesimamishwa na CCM. Ushindi tulioupata umeniwezesha kutangaza na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwa mshindi wa nafasi ya urais wa Zanzibar kwa kipindi kingine cha miaka 5 kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa tume hiyo na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Ndugu wananchi, kadhalika kuwachagua wagombea wenzangu wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi za uwakilishi, udiwani na wale wabunge waliochaguliwa kipindi cha nyuma ni kielelezo cha imani kubwa mlionayo kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kuiongoza nchi hii na kuleta maendeleo zaidi kufuatana na ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2015 hadi 2020. Sote tunaithamini sana heshima hiyo mliotupa, nasi tutahakikisha tunatimiza wajibu wetu ipasavyo kwa kutumikieni katika kuinua hali za wananchi ili zizidi kuwa bora zaidi. Ndugu wananchi, kwa mara nyingine tena nataka niwapongeze wagombea wenzangu wa nafasi ya urais kwa kuyakubali matokeo ya uchaguzi na kuheshimu maamuzi ya wananchi. Kadhalika natoa shukurani kwao kwa kuniahidi mbele ya wananchi siku ya tarehe 21 Machi mwaka huu katika ukumbi wa Salama kwenye hoteli ya Bwawani juu ya dhamira yao ya kushirikiana na serikali yetu nitakayoiunda katika kuwatumikia wananchi na kuijenga nchi yetu. Kwa hakika nimepata imani kubwa kutokana na maelezo yao yaliyotolewa kwa niaba yao na Mheshimiwa Ahmad Rashid Mohamed ambao waliwakilisha vyama vilivyoshiriki katika uchaguzi mkuu huo kwa upande wa urais. Kauli yao ya pamoja imenipa moyo na matumaini makubwa ya kushirikiana na vyama hivi katika kuendelea kuijenga Zanzibar. Kwa upande wangu, nachukua nafasi hii kuahidi kwamba nami nitashirikiana nao katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar kwa manufaa yetu sote bila ubaguzi wa aina yoyote, kwani mimi ni rais wa wananchi wote wa Zanzibar. Nitaiongoza Zanzibar kwa kuzingatia katiba ya Zanzibar na nitatenda haki bila kumdhulumu mtu yoyote yule. Ndugu wananchi, navipongeza sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na idara maalum za SMZ kwa kuhakikisha kuwa nchi yetu imeendelea kuwa katika hali ya amani na utulivu kwa kipindi chote cha miaka 5 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7. Katika kipindi hicho vikosi vyetu vimefanya kazi nzuri ya kuilinda nchi yetu na kuhakikisha kuwa wananchi na wageni wanaitembelea nchi yetu wapo katika hali ya amani na wanaendelea shughuli zao bila ya usumbufu wowote. Tanzania ipo salama na ina amani, na Zanzibar nayo vile vile ipo salama na ina amani.